Kutoka tulivyoanza na leo walipofika ni kazi kubwa sana. Ushuhuda umetoka kwa profesa pale, nadhani naye alikuwa mmoja kati nilianza na mimi kuwalea, lakini kwa sababu amekuwa profesa sikumbuki tena. Lakini nimefarijika sana kuona mwamko wa wanawake na vijana ambao ndio walengwa wa mfuko huu wa EOTF. Nimefarijika kuona mlivyojituma katika kuendeleza maisha yenu, kujiendeleza kijamii, kujiendeleza kiuchumi hadi leo mmefika katika hali ile ambayo nimewakuta. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mmesaidia EOTF kutekeleza sera ya maendeleo ya jamii, sera yetu ya Juni 1996. Lakini niseme kwamba katika maonyesho yale nilimkuta kijana mwanamke anayeshughulika na mambo ya lishe. Yuko wapi? Asimame. Yeye ni graduate wa chuo, ametoka chuo, yuko nyuma kule. Ametoka chuo, hana kazi ya kufanya, kachemsha kichwa afanye nini? Akasema naingia kwenye mambo ya nutrition. Ameanza kupita mahospitali na kutoa elimu ya nutrition kwa wamama waliolazwa na watoto wake. Asante katu. Kina mama waliolazwa na watoto wao, kawafahamisha vyakula vya kutumia, lakini akasema sasa hili ni soko ambalo nimejitengenezea, ngoja sasa nitengeneze vyakula niuze kwa hawa kina mama. Anatengeneza vyakula yeye na graduates wenziwe, wana kikundi chao, wanauza kwa hao kina mama, lakini wana shida zao kadhaa ambazo amenielezea. Nimemuuliza umetoka wapi, anasema Temeke, lakini wana shida ya usafiri. Nikamuuliza mkuu wa mkoa, lako hili sasa kibajaji kinakutosha? Akasema bajaji inanitosha, na akapiga goti chini, akasema asante sana mama. Sasa mkuu wa mkoa anataka uwakamate halmashauri ya Temeke watoe fedha wanunue bajaji kwa ajili ya kikundi hiki cha vijana, na hiyo itawasaidia sasa kufanya kazi yao kwa urahisi zaidi, kuzunguka mahospitali, lakini pia kutembelea wagonjwa wao ndani ya majumba, wale wanaowaendeleza. Wanafanya kazi nzuri sana. Wamenionyesha picha mtoto akiwa mgonjwa amelazwa na jinsi walivyomfufua na akafikia sasa kuwa mtoto mzuri mwenye afya, anatembea, anacheka, mtoto mzuri kabisa. Kwa hiyo naomba muwatafutie bajaji ili kazi yao iende vizuri. Mengine watajisaidia wenyewe baada ya kupata usafiri. Lakini kama nilivyosema, nimetiwa moyo sana na kazi za kina mama zinazofanyika na nilizoziona kwenye maonyesho. Lakini pia nimeona Pinda Honey na Mama Tunu yuko hapa, ndio mradi wake, na nimeambiwa Pinda Honey inauzwa mpaka nje ya nchi. Hongereni sana, hongereni sana. Na ni dhahiri kwamba katika kipindi hiki cha miaka 25 EOTF imesaidia sana au imesaidia sana kufanikisha mengi yaliyo katika sera ya maendeleo ya jamii na mengine yanayohusiana nayo. Kwa mfano, mafanikio mlioyapata katika utekelezaji wa programu zenu zile tatu ya elimu ya